Mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Biswalo Mganga amesema amefunga jalada la kesi ya mauaji aliyekuwa mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT marehemu Akwilina Akwilini baada ya kushindwa kubaini aliyehusika na mauaji hayo. DPP ameiambia Azam TV kwa njia ya simu kuwa hatua hiyo imefikiwa baada ya kushindwa kupata ushahidi utakaomtia hatiani pasipo shaka mtuhumiwa yoyote wa tukio hilo. Amesema imekuwa ni vigumu kulingana na mazingira ambayo mauaji hayo yalitokea kutokana na uwepo wa watu mbalimbali wakati huo ambapo haikuwa rahisi kubaini silaha gani iliyotumika, kwani hakukubaki ushahidi wa risasi katika mwili wa marehemu. Kufuatia hali hiyo, DPP amewataka wananchi kuzingatia sheria za nchi ili kutolazimisha vyombo vya dola kutumia nguvu za ziada katika kukabiliana na matukio yanayohatarisha amani kwa maendeleo ya nchi. Marehemu Akwilina alifariki dunia mwezi Februari mwaka huu baada ya kupigwa risasi kichwani akiwa kwenye daladala wakati polisi walipokuwa wakiwatawanya waandamanaji ambao ni wafuasi wa Chadema, ikiwa ni siku moja kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mdogo katika jimbo la Kinondoni Februari 18 mwaka huu.